Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameweka jiwe la msingi katika mradi wa kitega uchumi kipya kinachofahamika kwa jina la Dr. Samia Suluhu Hassan Business Center kilichopo stendi ya mabasi ya Kange jijini Tanga. Akizungumza na wananchi wa jiji la Tanga, Waziri Majaliwa ameupongeza uongozi wa jiji la Tanga kwa ubunifu wa mradi wa kitega uchumi hicho na kuzitaka halmashauri kuiga mfano huo.
Ndugu Wanatanga wote mlioko hapa na mnaotufuatilia kupitia vyombo vya habari, mimi nataka niungane na viongozi wa dini kumshukuru Mwenyezi Mungu ametupa uhai. Leo tunakutana hapa tuko wazima kabisa. Tena Mwenyezi Mungu leo katuepushia mvua kidogo ili tufanye tukio hili muhimu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni wa kumshukuru, na hasa kwa kutuleta hapa kwa hafla hii mahususi maalum ya uwekaji wa jiwe la msingi ambayo tayari tumeshaliweka kwenye jengo lilofikia 98% ambalo lina kitega uchumi lililobuniwa na jiji letu la Tanga. Hongera sana. Naposema tumekutana hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio la uwekaji wa jiwe la msingi, nataka nianze kumpongeza Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda, mkuu wetu wa mkoa, pamoja na viongozi wote wa mkoani kwa kuongoza, kuratibu vizuri shughuli za halmashauri na wilaya zake. Lakini nipongeze sana uongozi wa halmashauri nikianza na mstahiki meya kwa kuliongoza vizuri baraza la madiwani na waheshimiwa madiwani wenyewe mliokaa pamoja mkabuni mradi na mkawatuma watendaji wetu wakiongozwa na mkurugenzi. Naye naomba nimpongeze sana mkurugenzi wetu Dr. Frederick Sagamiko pamoja na wakuu wa idara wote wa halmashauri na watumishi wote wa halmashauri na jiji la Tanga kwa ubunifu wa mradi huu mzuri mkubwa wa kimkakati, lakini kuusimamia katika kutekeleza mradi huu mpaka hatua hii ambayo leo tunaiona hapa. Tunaamini asilimia hizo mbili, moja iliyobaki ni kazi ndogo ndogo za usafi, deki mahali na kutoa zabuni ili watu waweze kufika. Nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza sana, jipigieni makofi. Ndugu Wanatanga, tuko kwenye wiki ya maadhimisho ya muungano kwa miaka 60 toka muungano wetu ulipozinduliwa na viongozi wetu waanzilishi wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye wakati huo alikuwa Tanganyika, na Mheshimiwa Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa Zanzibar. Hawa viongozi wawili walikaa wakaona kuna umuhimu wa kuunganisha Tanganyika na Zanzibar. Leo hii tuko kwenye maadhimisho ya miaka 60 na tarehe 26 ndio tunasherehekea siku ya Muungano. Kwenye ratiba zetu kitaifa, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan alisema tutumie nafasi hii kuweka mawe ya msingi kwenye miradi yetu ya maendeleo. Tutumie nafasi hii kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo kote nchini, bara na Zanzibar. Na kazi hii inaendelea na viongozi wote wakuu wako kwenye ratiba hii. Na leo mimi nimeleta hapa jiji la Tanga kuja kuweka jiwe la msingi kwenye jengo ambalo liko karibu mwisho. Mtaji ambao tunao kwenye mkoa huu ndio unafanya Tanga kuwa ni kitovu, na wala si tu kwa ajili ya uzalishaji wa ajira, lakini pia kurejesha mkoa huu kwenye heshima ya viwanda. Na bahati nzuri wote mnajua, na mimi nishafanya ziara nyingi kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM, tena za kwenda viwandani kusisitiza kurejesha viwanda, viwanda vya saruji. Tukapata mwekezaji mkubwa ameanzisha kiwanda kikubwa hapa na kitakuwa kikubwa kuliko Afrika Mashariki, kiko Tanga. Tumefungua tena viwanda vidogodogo vingi vya mkonge, mkonge ambao ulikufa kabisa umerudi tena. Muheza tuna viwanda, Korogwe tuna viwanda, Pangani huku kwa juu mpakani na jiji tuna viwanda, Kilindi, Kuelekea Korogwe hapo katikati tuna viwanda vinachakata mkonge wetu, havikuwepo. Sasa serikali ya awamu ya sita inafanya jitihada za kurudisha viwanda hivi ili viweze kuwasaidia katika kuwezesha kuingia kwenye uchumi wa kisasa.
Pia Waziri Majaliwa amewataka watumishi wa halmashauri wasiwe kikwazo katika ugawaji wa maeneo ya biashara wala kukwamisha zoezi hilo kwa kudai rushwa.
Viongozi wote mnaosimamia mchakato wa kuwapata wapangaji wa jengo hili, jiepusheni na vitendo vya rushwa. Wakati mwingine hawa watu hawajaomba, wanajua mpaka upeleke kitu. Sasa biashara hajaanza, wewe unamtaka alete chochote, mtaji wenyewe utabaki. Jiepusheni. Na wananchi, msisite kusema huyu anaomba rushwa. Nataka nirudie tena, wananchi msisite kusema huyu anaomba rushwa. Na wewe mtegee ili upeleke rushwa akamatwe. Tuwaondoe hawa watu kwenye jamii yetu. Watumishi wa halmashauri, si mmesikia hilo? Si nimeisema hiyo? Kwa hiyo kuja ukamatwa sio ukasema mimi unanionea. Wananchi hawa wanahitaji maelezo safi, bayana na ya wazi, na waingie kwenye mchakato kwa uwazi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Batilda Burian amesema kwa kipindi cha miaka mitatu zaidi ya trilioni 2.6 zimepokelewa kwa ajili ya miradi ya maendeleo katika mkoa wa Tanga.
Katika kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mambo mengi makubwa yamefanyika katika nchi yetu. Sisi hapa Tanga tunajivunia tumepata fedha nyingi sana, kiasi cha trilioni, sio bilioni, trilioni 2 na milioni 600. Ameeleza mengi hapa Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wetu wa Tanga. Ujenzi wa barabara umefanyika, lakini vile vile katika sekta ya elimu tulipata zaidi ya bilioni 159. Tumejenga shule mpya kabisa 27. Rais Samia oye! Lakini tulikuwa tunazo hospitali za wilaya mbili. Tumekwenda tumepata fedha karibu bilioni 36, zimejengwa hospitali za wilaya 6. Lakini pia majengo ya dharura na jengo la wagonjwa mahututi tumeweza kupata katika maeneo yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, umeme sasa hivi katika vijiji vyetu 779 tumekamilisha katika vijiji vyote kasoro vijiji 30. Rais Samia oye! Na hivyo tumeambiwa na wenzetu wakandarasi wanaendelea na kazi, ifikapo mwezi wa 9 basi hivi vijiji 30 vilivyobakia vitakuwa vimekamilika.
Akitoa taarifa ya mradi huo, mkurugenzi wa Jiji la Tanga Frederick Sagamiko amesema mradi huo wa kitega uchumi hadi sasa umegharimu shilingi bilioni 8.7 ambao umejengwa jirani na stendi kuu ya mabasi, kituo cha daladala, kituo cha bodaboda na kituo cha kuegeshea magari. Lengo ni kurahisisha huduma kwa wateja.
Mradi huu umejengwa katika eneo la kimkakati kwani upo karibu kabisa na kituo cha daladala, kituo cha mabasi, miundombinu ya machinga pamoja na kituo cha maegesho cha malori Kange. Mradi huu utaongezea halmashauri uwezo wa kutoa fursa za kiuchumi kwa wananchi wake. Hali ya utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi wa kitega uchumi eneo la kituo cha mabasi Kange Business Complex lenye ukubwa wa mita za mraba 13,080. Gharama za mradi huu hadi kukamilika ilikadiriwa kuwa shilingi bilioni 8 milioni 768 916 689 na senti 51, ambapo malipo ya mhandisi mshauri ni shilingi milioni 605 laki 9 na 800 na gharama za mkandarasi ni shilingi bilioni 8 milioni 163 15,889 na senti 15.
Pamela Chaula, Tanga TV.